Tunazungumza michezo, mimi naitwa Wazili Tambiko, lakini nyuma kamera director Runde. Hii ni Chapesa Media. Tumemfuata Shabani Mpira Pesa kuja kuzungumza mambo ya kimichezo, mambo ya kikabumbu, lakini kuelekea dabi ya Kariakoo, watani wa jadi Simba na Yanga wanakutana siku ya tarehe 8. Mimi naitwa Wazili Tambiko, lakini mambo ni mengi yameibuka jana usiku na leo asubuhi hii kuhusiana na tetesi afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe kufungiwa katika kamati ya maadili ya TFF miaka miwili. Tumekuja kuzungumza na Shabani Mpira Pesa. Kwema Shabani?
Kwema, alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama na sasa hivi tuko katika mfungo. Kwa hiyo hata maneno makali makali sasa hivi hayafai. Tuko kwenye mfungo na leo nadhani tuko kwenye Ramadhani ya 5. Mwenyezi Mungu ameniamsha salama. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna wengine leo hawajaamka, wamefariki, kuna wengine wanaumwa. Lakini mimi nashukuru mzima wa afya na nimezidi kukamilika afya baada ya tetesi za kufungiwa mlopokaji wa ligi yetu. Kidogo nayo imezidi kunipa faraja kwenye swaumu.
Jana taarifa ilikuwa taharuki mitandao ya kijamii kuhusiana na meneja wa habari mawasiliano ya Ali Shaban Kamwe. Ni tetesi, bado haijawa official, TFF bado hawajapost taarifa yenyewe kama Ali Shaban Kamwe amefungiwa miaka miwili ama la. Taarifa ulizipokeaje Shabani Mpira Pesa?
Mimi nilikuwa naona tu kwenye mitandao, kwanza kuna watu walinipigia kutaka kuniuliza hilo, lakini niliona kwenye peji ya ndugu yangu Nasibu Mkomwa ambaye aliweka na niliangalia kwa upande fulani, simuombei mabaya, lakini wanasema asiofunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Ali ameingia kwenye mpira, amebadilika baada ya kubadilika kutoka kwenye uchambuzi kwenda klabu ya Yanga. Amekuwa ni mtu wa tofauti sana. Sasa sijajua kitu gani kinampa kiburi mpaka anakuwa vile, kwa sababu unapozungumzia mpira na maana unagusa watu katika mpira. Sasa unapokuwa klabu kubwa kama vile Yanga alafu baadaye unazungumza vitu vya ovyo, kwa kusema kweli ni kosa. Sina uhakika kama kweli amepewa hiyo adhabu, lakini kwa upande fulani hata kama adhabu hiyo hajapewa, akipewa anastahili kupewa, kwa sababu ni mtu ambaye kila siku anarudia makosa yale yale. Na labda nichukue nafasi hii kumwambia rais wa Yanga ni mtu mkubwa sana, yes, kwenye mpira wetu wa Tanzania, na akapata bahati kachaguliwa akawa mwenyekiti wa vilabu Afrika.
Chini ya
Hawape elimu watu ambao wanaokuwa maafisa habari wa kwenye timu yake, sababu katika kumbukumbu yangu nadhani huyu afisa habari wa pili au wa tatu anafungiwa kutoka Yanga. Kwa hiyo kuna vitu wanavifanya sio vitu sahihi. Management yao inawezekana haijui ukomo wa viongozi katika majukumu yao ya kila siku. Kwa hiyo kama yeye rais wa vilabu lazima akae chini awaambie mpira unaangaliwa na watu wengi, mpaka rais wa nchi anaangalia mpira wetu, na ndio maana tunaona anaenda kuwekeza katika mpira. Kwa hiyo mimi kwa upande fulani akifungiwa ni sahihi, kwa sababu ni mtu wa kuropoka ovyo bila maadili ya mpira wetu wa Tanzania.
Hii sheria ioni inaumiza kwa wasemaji wa timu wa vilabu hivi, ukiachana na Simba na Yanga na timu zingine. Kanuni hii haiumizi? Inaumiza kiasi gani? Maana watu Haji Msande Manara na alifungiwa miaka miwili na kulipa faini. Na kama kweli Ali Shabani Kamwe taarifa zikiwa za kweli, naye miaka miwili atapigwa bani. Haiumizi kwa wasemaji wa timu kwa vilabu barani Afrika, timu 16 hizi?
Kwa upande wa mpira haiumizi na ni adhabu sahihi, kwa sababu kama wewe ni mtu wa mpira, zungumzia mpira. Kwenye mpira kuna chenga, kuna danadana, kuna penalty, kuna faulu, kuna vitu vingi kwenye mpira. Zungumzia mpira. Kuna pasi nyingi, kuna magoli ya ajabu, kuna save za magolikipa ambazo ni za hatari, kuna ma clean sheet ya kumsifia golikipa wako kama Pin-Pin Camara, kuna migoli ya ajabu kama alofunga Steven Desse Mukwala, kuna mafaulo ya ajabu kama anaofunga Jean Chazawa. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuzungumzia katika mpira, lakini unapotoka nje ya mpira adhabu lazima ikukute. Na msemaji Sio lazima uzungumze maneno ya ovyo na ndo upate labda wewe credit fulani. Ali anazungumza ovyo sana. Yaani niseme tu anazungumza ovyo, na tulitarajia adhabu hii lazima imkute kwa sababu ni mtu ambaye anazungumza vitu nje ya utaratibu wa mpira. Kila siku nasema Ali wakati yuko kwenye uchambuzi wa mpira alikuwa kijana mmoja anachambua mpira vizuri, ulikuwa una hamu ya kutaka siku ifike ili umsikilize Ali anachambua mpira. Lakini baada ya kuhamia kwenye timu ambayo walikuwa sasa hivi, sijui wanalishwa kitu gani, sijui wanaaminishwa nini kama wao ni nani. Lakini uongozi utabaki kwa uongozi wa mpira. Uongozi wa nchi utabaki kwa wa nchi tu, na rais wa nchi atabaki kuwa tu la rais wa nchi. Mimi nahisi wanajipa madaraka ambayo wao sio sawa.
Ni Sultani Shabani
Mimi kuna vitu nimevichunguza hapa katikati. Ukiishi Dar es
Kishi da.
Salaam, sababu watu wengi wa Dar es Salaam wanafanya hivyo vitu, wakijuana na viongozi wengi wa serikali wakawa rafiki zao, inawezekana viongozi wale wanazipenda hizi timu. Inawezekana unaweza kuwa unajuana labda na waziri yoyote au mbunge yoyote au kiongozi yoyote wa jeshi la polisi au la jeshi la JWTZ au saa nyingine magereza. Ukijuana na wale watu wakiwa wamekuzunguka wanakupigia simu nazungumza nao, unajiona wewe tayari na ndo mkubwa kuliko hata wale watu. Yaani hili ndio kosa lao kubwa. Mimi nizungumze tu ukweli. Hivi vyote vinavyotokea kwa sababu wanaishi na wale watu karibu. Kwa hiyo mtu anajiona mimi hata kama nikifanya hiki kitendo, nikimpigia kanali fulani mimi atazungumzia hivi, nikimpigia waziri fulani mimi atanitaja hivi. Lakini lazima tuheshimu mamlaka ya watu. Unapozungumza maneno ya ovyo, lazima kuna watu wana mamlaka yao kwenye hizo sehemu. We mamlaka yako ni sehemu ya michezo. Michezo inalinda amani tu ya nchi katika watu kupatana na kuishi pamoja kama familia. Lakini sasa unavyochukulia wewe kujuana na kamanda wa polisi wa nchi, basi na wewe ndo unataka uweze kuzungumza ovyo. Hilo ndio kosa kubwa. Kwa hiyo mimi nidhani adhabu kama itatolewa kweli, maana bado haijakuwa official, ikitolewa kweli mimi naunga mkono, atumikie adhabu yake. Akirudi kijana atakuwa kama alienda shule, tena shule zile za mikoani kama zamani. Zamani watu walikuwa wasomi shule, eti unapangiwa hapa kata unasoma hapo, unatolewa hapo unaenda kupelekwa Kasulu huko vijijini ndani ndo kuna sekondari unaenda kusoma. Kwa hiyo hali inabidi aende kwenye hizo shule akapate elimu, akimaliza pale arudi kuzungumzia mpira akiwa na akili timamu na akiwa mtu ambaye anayejua kwamba mpira maana yake na thamani yake ni nini.
Kama taarifa zikiwa official kwa Ali Shabani kama kufungiwa kwa miaka miwili, unaiona nafasi ya Haji Sunday Manara kurudi Young Africans?
Sijui wenyewe uamuzi wao. Yoyote watakayemweka, kinachohitajika awe na discipline ya kuzungumzia mpira. Hata Haji kaondoka kwenye mpira kwa sababu alifungiwa. Kwa hiyo swala la kurudi Haji, la si la kurudi nani, hilo shauri yao. Sisi hatufii mtu yote akirudi. Yaani wao tu atakayemchagua, akitaka aongee Haji, aongee nani, sisi wala hatustuki kwa sababu msemaji wetu wa kumpiku msemaji wetu bado hajazaliwa. Kwa hiyo hata wakiwa wao 10 tumeona wameungana, walikuwa zaidi ya watu 7 6 wamezungumza, lakini mwisho wa siku wanaishia kufungiwa tu, lakini Ahmed anabaki kuwa Ahmed vile vile. Na baada ya hilo, kwa akili zao ambazo zilivyo hapa, baada ya Ali Kamwe kupelekwa katika kamati ya maadili, na wao wakatengeneza propaganda, wakaandika barua TFF ya kusema kwamba Ahmed na wao amewakosea, kaitwa ili mradi waende kubalance, lakini mwisho wa siku ameonekana kwa sababu hata Ahmed hajashtakiwa na TFF, kashtakiwa na nyuma mwiko pamoja na Singida, si ndio hivyo bwana? Wanasema kwamba yeye wale maneno aliyosema amewakosea. Kwa hiyo swala la kurudishwa Haji, swala la kurudishwa mwingine, sisi wala halitusumbui, na tunaomba sio Haji peke yake, wawatafute na wengine 7 wawe 8, afu Ahmed hawamwezi. Na watafungiwa wote wote 8, kwa sababu klabu yao imetengenezwa izungumze porojo kuliko kuzungumzia mpira. Kwa hiyo ukija kwa Ahmed Ally, msemaji wa mpira wetu wa CECAFA, ukizungumza porojo utafungiwa tu, kwa sababu yeye atakuzungumzia mpira, wewe utazungumza porojo. Kwa hiyo nimpongeze katika hili kaka yangu, kaitwa na yeye naona amechurupuka kwa sababu hoja zilizopelekwa hazina mashiko, na tumwambie tuko nyuma yake, na hata tuliomzunguka hatuwezi kuzungumza utumbo. Tunazungumza vitu ambavyo vina maelekezo kutoka klabu ya Simba, vina maelekezo kutoka kwa management ya klabu ya Simba na afisa habari wa klabu ya Simba ambaye ndo msemaji wetu Ahmed Ally, na yeye anatambua hili kwa sababu ukiwa na dini kifuani hauwezi kuropoka ovyo. Ahmed ana dini kwenye kifua chake.
Ukiwa dini yoyote, dini yako ikiwa kifuani kwako, huwezi kuzungumza ovyo. Kwa hiyo kaka yangu Ahmed Ally mashaallah ana dini ya Kiislamu, ndio maana unamkuta anazungumza vitu vya kwa sahihi.
Maana ana dini.
Inawezekana labda akasoma mpaka alifata alif kisla a alifu dhumma u a i u basi, lakini Ahmed kasoma Qur'ani inayotakiwa, hata ukimkalisha pale unamwona shughuli yake. Sasa kama mtu kaishia alifu na mtu ambaye kashamaliza juzu 30 hawezi kuwa sawa shekhe. Kwa hiyo Ahmed ana hofu ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ana dini kwenye kifua chake.
Shaban, tumalize na hilo swala. Tuelekee katika dabi ya Kariakoo, maana kukutana na Young Africans. Young Africans wapo kimya sasa hivi. Kwa yeye ni mwenyeji kwenye dabi hii dhidi ya Simba. Unadhani ukimya huu kwa Young Africans sio tishio kuelekea kwenye dabi Simba Sports Club kutopata matokeo, wao kupata ushindi?
Sisi hilo kwanza alituhusu, lakini ukimya wao hauna faida sehemu yoyote, labda kwao wenyewe, lakini sisi kama Simba maandalizi yetu yako sawa sawa, na mechi hii sio ya kwetu. Ingekuwa ya kwetu ingemwona msemaji wetu Ahmed Ally angewalika wana Simba sehemu wakapata futari, akatia neno na watu wakaenda kwa jambo lao vizuri. Kwa hiyo wao swala la kuwazao kimya, sababu washazoea porojo na uongo mwingi, na mwezi huu shekhe ni mwezi mtukufu. Ukizungumza uongo ina maana unapata dhambi, saumu yako inakuwa batili. Kwa hiyo wao kwa sababu washazoea uongo na porojo hawana la kusema, lakini kama wangekuwa ni watu ambao wanazungumza vitu vya kimpira vya haki, ungeona wanazungumza, lakini hawezi kusema sababu washazoea kusema uongo. Kwa hiyo kwa dini yetu ya Kiislamu na kwa bahati nzuri mwezi umeambatana, tunafunga mpaka kwa lazima wanafunga. Ukizungumza uongo ukiwa Mkristo unapata dhambi, ukizungumza uongo ukiwa Islamic unapata dhambi. Kwa hiyo wao kwa sababu walishazoea porojo hawana la kusema, ila Simba la kusema tunalo. Ndio maana unatuona tunazungumza na hatuna wasiwasi, na msemaji wetu kaenda pale akiwa amepiga kanzu lake vizuri, na kesi yeye kaonekana hana kesi yoyote, na yule ambaye mroporopo umeona tunasubiri adhabu, basi mroporopo ataenda kula pini, na wakiletwa wengine nao watakula sana pini, kwa sababu mimi nasema hawana imani ya dini katika vifua vyao.
Simba Sports Club kufungwa mara 4 mfululizo mbele ya Young Africans. Mtaingia kama underdog kwa Young Africans kwa maana amepoteza mara 4, na Young Africans kuwa na kocha mpya Mwalimu Hamdi, ni mechi yake ya kwanza katika dabi ya Kariakoo. Mwalimu Fadlu amepoteza mechi yake ya kwanza duru la kwanza. Mnaingia kama underdog Shabani Mpira Pesa, wakati huo Young Africans kama giant kuwafunga mara 4 mfululizo.
Swali hilo nimeulizwa sana, lakini nilikuwa spendi nilirudie kila siku. Hauwezi kuwa underdog ukiwa katika vilabu vya Afrika vyote wewe uko nafasi ya 6. Hamna kitu kama hiko. Ni kumkosea, ni kuukosea mpira. Simba katika vilabu 10 vya Afrika tuko nafasi ya 6. Ina maana sio nafasi ya 6 ile tumepewa kwa sababu eti tuna jezi mzuri, tuna pesa, tuna nini. Hapana. Dakika 90 kwenye pitch na ndio zinatufanya sisi tuwe vile. Na sasa hivi tuko katika harakati za kupambana, Mwenyezi Mungu akijalia, iwapo tutamtoa Almasri tutakuwa nafasi ya 5. Kwa hiyo underdog yetu kwenye ligi ya ndani wala itusumbui, kwa sababu hayo maneno yanasemwa, lakini mwisho wa siku wanaishia kusema hapa hapa ndani tu, Magomeni, Mburahati, Gongo la Mboto, Vikindu, Kisemvule, wanaongea hapa hapa. Lakini ukitoka nje ya nchi, Qatar, Misri, Nigeria, Tunisia, Zambia, South Africa, inazungumziwa Simba ikiwa bora. Lakini hapa hapa Chanika, Gongo la Mboto, Simba underdog. Kwa hiyo sisi hilo kwetu wala halitupi hofu. Acha wazungumze hivyo. Na kufungwa mara 4 mfululizo sio Yanga peke yake. Sisi tulikuwa kila tukienda Kagera matokeo yetu tumeshinda draw, lakini mara nyingi tunapoteza game kama una kumbukumbu hiyo. Sawa. Kwa hiyo hata Kagera kwa Simba naye underdog Simba. Kwa hiyo swala la wao kutufunga na kutufunga kwenyewe kwa kutulazimisha, kuna watu wanataka tufungwe. Kwa mfano mechi ya mwisho ya ligi ambayo Kevin Kinjiri kajifunga, tumeona kabisa mechi ile kaamua mwamuzi. Sasa ukienda leo ukasema sisi timu yetu underdog, hilo ni jukumu lako wewe na yule ambaye muongea porojo mpaka leo tunasubiri adhabu yake kama itatangazwa ili awafurahishe wenzie. Lakini si Simba tunavyojua sio Tanzania. Sisi ndio tumebeba ukanda wa CECAFA katika ligi zote, Ethiopia, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda mpaka Tanzania. Sisi na ndo mkubwa, sisi na ndo senior wa ukanda huu.
Alikuwa Pilato wa mechi ya Mzizima Dabi, Simba Sports Club dhidi ya Azam FC. Arajiga ndiyo ambaye ameaminiwa kuchezesha dabi ya Kariakoo. Mechi ilivyoisha dhidi ya Azam FC, kelele zilikuwa nyingi kwa Arajiga. Kuelekea mechi hii dhidi ya Young Africans, mtani wako, Arajiga ni sahihi kwenu Pilato wa mchezo katika siku ya Jumamosi ama la? Shabani Mpira Pesa,
Kelele kuzizuia uwezi, lazima watu watasema, kwa sababu mpirani wanaenda watu wa aina tofauti. Kuna mwingine anaenda mpirani anaenda kuangalia mpira, mwingine anaenda mpirani kwa miemko, mwingine anaenda mpira, kila mtu anaenda mpirani kwa mambo yake. Lakini katika marefa ambao wakizungumziwa wanachezesha mpira vizuri, nadhani mpaka CAF wamemuona ni Arajiga, lakini ana vitu anavifanya labda kwa mapenzi yake au kwa sababu amekosea. Lakini sisi Simba Sports Club hatumkatai mwamuzi yoyote, mwamuzi yoyote achezeshe. Tunachohitaji na tunachopigia kelele ni sheria 17 tu. Basi akichezesha sheria 17 hatuna dauti na mwamuzi yoyote. Ndio maana mechi hii tulikuwa tunaomba TFF kama inaruhusiwa basi refa au Engineer Hersi.
kama inaruhusiwa,
Kama inaruhusiwa refa Engineer Hersi, kwa sababu kama atafuata sheria 17 basi Simba lazima atapata matokeo. Na kwa
Engineer Hersi awe refari kibendera na
awe Ali Kamwe ambaye kafungiwa, lakini atafunguliwa kwa muda ili ligi ili mechi ikiisha atafungiwa tena. Tukimaliza hapo refari namba 2 atakuwa jamaa yetu ambaye mnamzungumzia, anaweza akarudishwa kwenye kamisa, atakuwa Privadinho ambaye na ndo mtu wetu yani chawa wetu, katoka kwetu ameenda kule kwa sababu kutafuta riski. Kwa hiyo wakiwa hawa kama atatezesha sheria 17 tutafanya vizuri, na nasema hili kwa sababu na kumbukumbu 2012 tunamfunga nyuma mwiko goli 5-0 Benjamin Mkapa. Refari mwanachama klabu ya Yanga Hashimu, na kashakuwa kiongozi wa klabu ya Yanga, tunawafunga goli 5, lakini Hashimu alifuata sheria 17, kwenye adhabu anatoa adhabu, kwenye kuonya anaonya, na kweli Simba tulipata matokeo ile mechi. Kwa hiyo akichezesha Engineer Hersi na uhakika zitaongezeka baada ya 5 zitakuwa 7 inshallah, kwa sababu atafuata sheria 17 na sisi tutaenda kupata matokeo. Kwa hiyo hatuna dauti na mwamuzi aina yoyote, ila tunachopigia kelele waamuzi wachezeshe sheria 17, ufuate kama utaratibu na sheria za mpira zinavyofuatwa.
ongea na wana Simba kuelekea dabi ya Kariakoo.
Tufike uwanjani. Mechi sio ya kwetu, jadi yetu tunacheza na timu zote kama familia nje ya uwanja. Kwa hiyo kama familia nje ya uwanja, jamaa nasikia tetesi kafungiwa. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna viposho vya kumpa riziki ili mradi aishi, kwa sababu kazi atakuwa hana tena. Kwa hiyo twende tukajaze uwanja ili wapate hela, wamsaidie hela ya kuishi miaka miwili wakati amekula bani ya shirikisho la mpira ambalo linaongozwa na mzazi wetu chuma kweli kweli, jemedali aloleta mafanikio ya mpira Tanzania, Wallace Karia ana mpinzani, kafanya kitu kizuri sana kutengeneza kamati ambazo zinatoa adhabu zile zilizokuwa sahihi. Lakini wana Simba niwaambie, mzee Sunderland only one, na uhakika atapunguza bei ya jezi siku hiyo. Twende tukiwa tuna jezi zetu nyekundu, uwanja wote ung'ae rangi nyekundu, hata kama tuko ugenini. Tufa bora. Na niwaambie wana Simba, Ramadhan Karim, nawapenda sana.
Ikitokea mmefungwa mara 5 mfululizo, nyie ni tawi la GSM ama la Shabani?
Simba tukatai kufungwa hata mara 10, lakini haki ifuatwe. Hata hao tunaosema matawi ya GSM yanafungwa, tunaona udhaifu wanaofanya, sio kama anacheza mpira. Tunaona mtu anachukua mpira beki au kipa anampa mshambuliaji afunge. Sasa hivyo vitu nadhani na ndio vinavyotumiza. Kwa hiyo kufungwa sisi hatukatai kufungwa, sisi tushafungwa sana. Simba imeanza 36, imefungwa mechi ngapi ukizihesabu? Kabla wazazi wako hawajazaliwa Simba inafungwa. Na baba kale watu wanapenda Simba na vizazi vyetu bado vinazidi kupenda Simba. Kwa hiyo swala la kufungwa hilo sisi hatulikatai, lakini haki itendeke ndani ya dakika 90.
Nikushukuru sana.
Nashukuru sana.